Na familia moja huko Kisii inapitia madhila chungu nzima. Hii ni baada ya mwana wao kukatwa mikono katika ajali iliyotokea shuleni miaka 4 iliyopita. Sasa msichana huyo analazimika kutumia mdomo wake kama mkono kujilisha. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anatusimulia masaibu ya msichana huyo.
Katika kijiji cha Nyagenke, maeneo ya Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, tunakutana na familia ya Vera Moraa wakizama kwenye mawazo. Moraa ambaye ni kitinda mimba katika boma hili anapitia changamoto chungu nzima tangu ahusike katika ajali iliyohusisha watoto wa shule ya Nyamagwa yapata miaka 4 iliyopita.
Kitu ili happen ilikuwa 2016 mwezi wa 8, wakati basi mpya ilikuwa inaingia shuleni. Ile like tukaambiwa form 3 it is your turn, mnaweza ingia then mtembezwe kidogo murudi ndo sherehe ianze. Kurudi kwa bahati mbaya basi ikaanguka, tukaumia venye mnaniona, ikatoka mikono.
Mamake kwa sasa ndiye anayemshughulikia kila anapohitaji chochote hapa, kwani hivi ndivyo Moraa hula anapohisi njaa. Babake mzazi naye alitoweka baada ya majukumu kumlemaa miaka 2 sasa.
Everything it's the mother who is helping her to do, including feeding her, clothing her.
Unyanyapaa anaopitia kijijini unazidi kumsononesha kila kuchao.
Mamangu hawezi toka karibu na mimi kwa sababu yeye ndo mikono yangu, siwezi fanya anything. Yeye ndo ananishughulikia, choo, kuvalishwa like a youth. Pia mimi nataka kuinteract na watu huko nje, kujoin shule, but hakuna hiyo uwezo wa kujoin shule. Mikono juu sina mikono. Sasa nimeshinda nikiomba Mungu anisaidie ili niweze kutimiza ndoto yangu.
Kwa sasa familia hii hutegemea msaada wa Wasamaria wema kujikimu kimaisha.
Sasa ngasindwa bila huyu mtoto ndamunulia namna gani? Hana mikono, sina kitu ya kumpea.
Naam, japo Vera anazidi kupitia madhila chungu nzima kila kukicha, anatumai kwamba ipo siku angalau atapata mkono wa bandia ili kumwezesha kutimiza ndoto yake ya kuwa mwanahabari nchini. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Nyagenke, maeneo ya Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii.